Magonjwa ya akili yanasababishwa na stress. Yani mtu akipata stress akiwa hajaweza kuzihandle vizuri vizuri stress, anaweza akapata tatizo la akili ikiwemo msongo wa mawazo. Mara nyingi msongo wa mawazo unakuwa na sababu zake. Kwa hiyo hawa kina mama wakisha kupata hizi stress, labda mtu anadaiwa pesa, yani hela kubwa kama hivyo, anaanza sasa kupata zile dalili za magonjwa ya akili kwa sababu ya ile stress, anapata sasa msongo wa mawazo, na tunawaona wengi kama nilivyosema, kwa sababu wao ndo wanajitokeza zaidi. Lakini pia tafiti zinaonyesha kwamba ugonjwa wa sonona au msongo wa mawazo unawapata zaidi wanawake kuliko wanaume. Hii pia imeonyeshwa na baadhi ya tafiti kwamba hormones ambazo anazo mwanamke, vitu ambavyo anapitia mwanamke kama kuzaa, kulea watoto, pia zinaongeza riski ya mwanamke kupata ili tatizo la sonona kuliko wanavyopata wanaume. Mimi nashauri kwamba afya yetu ya akili ndo kila kitu. Kwa hiyo mtu akiona kwamba yeye hawezi kuhandle stress, ni bora ajiweke mbali na stress. Sio lazima kuingia kwenye vikundi. Mtu anaweza akaweka pesa zake hata bank, akitaka manake ziwe nyingi atakuwa anajiwekea. Lakini ukijiona kwamba wewe mwenyewe huwezi, yani mambo ya stress kidogo tu unakuwa uko vibaya, huwezi kufanya kazi vizuri, ni bora kujiepusha na stress. Wanasema prevention is better than cure. Kwa hiyo ni vizuri kujikinga, yani kinga ni bora kuliko tiba.